Dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz anafahamika kama Esma Platnumz ameibuka na kumtolea povu Hamisa Mobetto na kudai yeye ndiyo chanzo cha sakata hilo la uchawi kufika mbali. Familia ya Diamond iliingia kwenye headlines mapema wiki iliyopita baada ya kumtuhumu Mobetto kwa tuhuma za kuendea familia yao kwa mganga. Kwenye mahojiano aliyofanya na Ijumaa Wikienda, kwenye mahojiano maalum kuhusiana na sakata hilo, Esma alisema kuwa ukizushiwa lawama na matusi kwamba ndiye aliyevujisha ishu hiyo, jambo ambalo sio kweli. Amepinga kwanza bidada kuitwa Esma Platnumz amesema, unajua kama sisi tungekuwa wabaya basi tungeweka kila kitu kwenye mitandao, lakini kutokana na watu hawaelewi, wanatukana na kutusema vibaya kwa sababu tu hawajui ukweli wa jambo hilo. Esma amezidi kutiririka na kudai kuwa anawashangaa watu kuwaona wao kama wakosefu na labda hawampendi Hamisa, lakini sio kweli, ni kwa sababu tu mwanamitindo huyu anatengeneza sura ya huruma kwa watu. Watu wanaweza kusema mama yangu ana matatizo, lakini sio kwa sababu hata huyo mganga hakuwa anamjua, bali ni ndugu wa huyo mganga ndiye ambaye wanafahamiana na mama, na kwa vile aliona ni watu ambao wanakuwa pamoja kwenye vitu mbalimbali, ndiyo akamwambia huyo ndugu yake na mama akayapata. Najua kabisa ukweli wao wanafahamu, lakini wanapenda kupindisha mambo. Esma ameendelea kwa kusema mambo hayo yaliyosikika ni madogo mno, yapo mengine na tuna ushahidi wa kutosha, hivyo na sisi tukiamua tutalipua bomu muda wowote. Baada ya sakata hilo kutokea, watu kadhaa waliibuka na kumkingia kifua Hamisa na kulaumu familia ya Diamond kwa kitendo kile walichomfanyia mama watoto wa Diamond, kwa kusema kwamba sio kitendo cha kiungwana, wangeyamaliza kifamilia na siku yaweka public kila mtu aweze kufahamu pia. So una comment gani kwenye kile ambacho amebonga dadake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz? Unafikiri ni sahihi kwa yeye kuweza kuingilia issue ya mdogo wake au haikuwa sahihi yeye pia kufanya hivyo? So dondosha comment sehemu ya comment, then taruka na comment yako.